Ni wakati tena mwingine mzuri ambao tuko mbele yako katika kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli. Kwa majina naitwa Apostle Oscar Obed Pelesi, na siku ya leo ni njema kabisa na ya baraka, na kuna mambo mema ambayo Mungu kakuandalia, na hivi niko mbele zako kwa ajili ya kuingia kwenye hili darasa na kupata uhuru. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Nakukaribisha sana kwenye hili darasa. Nina somo ambalo nilikuwa nataka kushirikisha. Nilikuwa nataka kulileta mbele yako. Somo hili nimeliita kuangusha ngome. Kuangusha ngome. Naamini kabisa hivi nilivyosema kuangusha ngome ni kitu ambacho kwako kimekuhamasisha na labda unataka usikie kwamba kuna kuangusha ngome. Na huku kwenye neema ndiyo ipo kuangusha ngome. Lakini inawezekana ikaja katika namna ambayo itakupa nuru kubwa na kushangaza. Kuangusha ngome. Tunafahamu kwamba ziko ngome ambazo zinazuia wakati fulani mafanikio yetu, zinazuia wakati fulani kuendelea mbele kwetu, ukuaji wetu na mambo mbalimbali katika Kristo. Sasa hili somo liko mahususi kulenga hilo, kuangusha ngome. Na hata kuna wakati tunaweza tukashindwa kuona matokeo ambayo tunatamani kuyaona ya gharama iliyolipwa na Kristo, na tukashindwa kuyaona hayo matokeo kwa sababu tu ya ngome ambazo zimesimama na sisi tusijue kwamba hizo ngome ni zipi. Mfano, kwa hivi nilivyosema, nafahamu wale ambao kwa sehemu Mungu kawasaidia, labda walipata wokovu, waliokoka kwa muda fulani umepita na miaka, na labda umepata fursa ya kuzunguka kwenye makongamano mbalimbali ya maombi, maombezi na nini, wamekutana nayo mambo ya kuangusha ngome, ngome sijui za uchawi, ngome sijui za uganga, angusha hizo ngome hizi. Watu wanaweza wakataja hata baadhi ya maeneo ya nchi yetu kwamba angusha ngome zilizo katika mkoa fulani, zilizo kwenye majabali, zilizo kwenye miamba, zilizo sijui kwenye milima. Lakini mimi siko huko. Na hata mimi kwa mujibu wa Agano Jipya linavyosema na kutufundisha vita vya rohoni, ngome hasa haziko huko ambako zinafikirika ziko. Hata mimi nilikuwa mateka wakati fulani wa hayo mambo. Nilifikiri kwamba kuna ngome somewhere ziko mahali fulani kwenye majabali, kwenye miamba, kwenye makaburi, si kwenye nini. Lakini baada ya nuru ya kweli kuangaza kwangu, nikagundua ngome haziko huko. Kwa sababu nilijaribu kuvunja hivyo vitu huko, lakini mateso bado yalikuwa yako pale pale kwenye maisha yangu. Sasa leo nimesema somo, kichwa cha somo langu ni kuangusha ngome. Kuangusha ngome. Kama unayo Biblia yako na notebook yako au daftari lako, fungua Biblia yako katika Wakorinto wa pili sura ya 10. Tutaanza kusoma pale kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, naandika kwenye daftari lako, utafuatilia haya pia baadaye kwa muda wako. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema tunaenenda katika mwili, manake maisha yetu yanahusisha huu mwili. Yaani ni kweli kuna vitu vinatutokea kwenye huu mwili, lakini Paulo anaanza kuleta utambulisho tofauti kwamba ni kweli tunaenenda katika mwili, ni kweli labda hapo kazini kuna vitu vinatokea katika namna ya mwili, ni kweli labda kwenye biashara zako, ni kweli kwenye nafasi ulionayo kwenye ofisi kuna vitu vinatokea, kuna vitu unafanyiwa ambavyo vinaonekana vinahusisha mwili. Yaani watu wanakufanyia vitu ambavyo si vizuri na vinahusisha mwili. Sasa Paulo ndio anaiaddress hiyo, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa huu mstari unaweka msingi wa kichwa cha somo langu. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Paulo akishaongea kwamba silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, tayari anakuhamisha ulimwengu, kwa sababu kumbuka, Mungu sio mwili. Ukisoma kwenye wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 na 24, anasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa hiyo tayari Paulo akisema kwamba silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, maanake tayari inahama kwamba haya mambo yanayotokea katika mwili, vita vyetu vinavyoendelea Katika mwili havipigani katika mwili, japo vinaonekana katika hali ya mwili. Hata hapo kazini kama nilivyosema, uko kwenye eneo la biashara zako, labda kwenye familia, kuna vita vinaendelea ambavyo vinaonekana katika hali ya mwili, lakini hivyo vita havipigani katika mwili. Kwa nini havipigani katika mwili? Kwa sababu hasa uwanja wa vita hauko katika mwili, na kule vinakotokea vita havitokei kwenye mwili. Sasa ndio huko ambako nataka pafunuliwe leo, afu ujue vita vyako unapigana wapi. Anasema maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Huko kwenye ngome huko ambako ziko ndio vita vinavyopiganwa. Ndio maana nimesema kuangusha ngome, kichwa cha somo langu. Naendelea kusoma hiyo Wakorintho wa pili sura 10 mstari wa 4 sasa. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5. Anasema tukiangusha mawazo. Aha. Ngome ya kwanza, mahali ambapo ngome zinakaa ni kwenye mawazo. Anasema tukiangusha mawazo. Ina maana kuna aina fulani ya mawazo ambayo yanaweza yakawa yanaendelea kwenye maisha yako wewe bila kujua kwamba aina ya mawazo ulionayo ni ngome ambayo haikuruhusu wewe kufanikiwa. Labda niguse kidogo sehemu ya ngome ambayo inaweza ikawa imo ndani yako. Mfano, umeenda kuomba kazi sehemu fulani, umesikia tangazo la kazi kwenye kampuni fulani au shirika fulani, ni shirika zuri na unapenda, au kampuni fulani nzuri. Umeenda kuomba kazi pale, ukakuta mko wengi mmeenda kuomba kazi pale. Wakati mmeingia pale kuomba kazi, ndani yako ukaanza kusema, hivi kweli mimi naweza kupata hii kazi? Mbona mimi sina mtu wa kunipigia debe hapa? Sina refari, mnasema refari. Sina refari ambaye anaweza kanisaidia mimi kupata kazi hapa. Kweli mimi nitapata? Ona yule, mbona anaonekana kama unafahamiana na yule kaka ambaye anafanya kazi humo. Afu unajikuta ghafla moyo wako umeshuka chini. Kule kuamini kwamba unaweza ukapata kazi pale kumetoweka. Kwa hiyo unachokifanya, unatimiza tu wajibu wa kuonyesha kwamba umekwenda umeomba kazi, lakini ndani ya moyo wako huelewi chochote. Ngoja nikupe kwa hakika, nikwambie rafiki, kwa hakika hapo hautapata kazi. Kwa nini? Ngome iliyo ndani yako haijakuacha ufanikiwe kupata kazi. Imesimama kuhakikisha inakuzuia kwa kukwambia kwamba hauna mtu wa kupiga debe. Ndio maana kwenye maneno yake, kwenye neno la Kristo, unakuta kama kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 37 pale anasema katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Manake nini? Manake tukisimama katika lile neno tunaweza kushinda hali zote ambazo zinaanza kushindana na sisi ndani yetu. Sio, unanielewa ninachosema? Manake kabla haujaipata ile kazi, ngome ile iliyoinuka inaanza kushindana nawe kupitia mawazo yako. Na hiyo ngome, ili upate kazi ni lazima uiangushe hiyo ngome. Na hiyo ngome unaiangusha kwa ufahamu wa neno la kweli au kwa ufahamu wa neno la Kristo ambalo utasimama nalo na kukabiliana na hiyo ngome, kisha ukaishinda. Hapo utashinda vita yako. Si kuna mtu kama ananielewa anayenifuatilia? Naamini unanielewa ninachosema. Mfano, wakati mwingine umetoa biashara yako kutoka huko mkoani, unaileta hapa Dar es Salaam, labda matunda, labda mazao fulani. Ukiwa njiani Kibaha huko, labda nyuma ya Kibaha huko, labda Chalinze, unaanza kuulizia soko. Bwana, huko sokoni vipi? Wateja vipi? Hali imekaaje? Kuulizia sio mbaya, ila motive, ile motive nyuma ya kule kuulizia kwako ndio inaamua sana. Unakuta wakati mwingine ndani yako una hofu kwamba hivi ninavyopeleka kweli mimi nitapata faida, hivi kweli faida itapatikana, sitapata hasara. Yaani unakuta umelemewa na mawazo ambayo yanaonyesha utapoteza. Na hata kuna wengine anaweza kaanza kukiri yale maneno ambayo yanatokana na ile ngome ya mawazo. Kumbuka nimekuonyesha hapa, amesema tukiangusha mawazo. Maana la kwanza, ambayo ngome ya kwanza ambayo inainuka ndani yako ni mawazo. Sasa unakuta yale mawazo yanainuka, hii unapata hasara, hii lazima utapata hasara, hii lazima kwanza, yani Kwanza jinsi ulivyochukua, kwanza hata haya mazao uliyoyaleta, kwanza hata sio mazuri mazuri sana. Hii lazima. Sasa hiyo ngome ya mawazo ambayo inaanza kuinuka vile, usipojua kupambana nayo, kiukweli kabisa utapata hasara. Utaita wachawi, utaita sijui nini, utaita sijui kuna nani anafanya vita na wewe, lakini kihalisi ngome ya kwanza inayofanya vita na wewe ni mawazo yanayoendelea ndani yako. Haleluya. Naamini unanisikia na unanielewa ninachosema. Watu wengi wako holela kwenye mawazo yao. Naamini unanisikia ninachosema. Nasema hivi, watu wengi wako holela kwenye mawazo yao. Watu wengi hawaamini kama wana uwezo wa kucontrol mawazo yao. Watu wengi hawaamini kwamba wana uwezo wa kuamua nini wawaze. Wanafikiri chochote kinachokuja unaweza ukakiwaza. Sikia, mawazo ni kama nzi. Mawazo ni kama nzi. Nzi anapotua juu ya mwili wako, ni wewe unaamua kama yule nzi aendelee kukaa kwenye mwili wako au aondoke. Nzi anaweza akatua usoni pako kwa sababu anakudisturb, hakufanyi uwe huru, uwe comfortable. Utanyanyua mkono wako utamfukuza. Atajaribu kutaka kutoa tena, utamfukuza. Atafika mahali ataondoka, hatakaa tena na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umemfukuza. Ndivyo yalivyo mawazo kwa kila mtu. Wewe ndio unaamua mawazo gani uyawaze. Unayo hiyo mamlaka, Mungu amekupa hiyo, wewe unaamua. Na mawazo, mimi binafsi, mawazo huwa nayaita ni malighafi. Mawazo ni malighafi ya nini uwaze. Mawazo ni malighafi ya nini uwaze. Mawazo ni malighafi ya nini useme. Mawazo ni malighafi ya nini utende. Huwezi kumzuia mtu kutenda kitu ambacho amesha kiprocess, kimeshapita kwenye mchakato wa mawazo na kimefika mahali sasa ile production inatakiwa itoke. Huwezi kumzuia huyo mtu kutenda. Ndio maana watu wengi wanajaribu kuwazuia watu kutenda vitu ambavyo tayari ule mchakato wa mawazo umeshakamilika na kinatakiwa kitoke. Lazima utamsikia huyo mtu akikisema hicho kitu, lazima utamsikia huyo mtu akikitenda hicho kitu, utamuona huyo mtu akikitenda. Kwa nini? Tayari ushamzuia kwenye ule mchakato. Mchakato pekee ambao unaweza ukamzuia mtu na ukafanikiwa ni kwenye mawazo yake.
Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Ninaangusha ngome za mtu fulani sasa. Nimeanza kuangusha ngome mahali ambapo ngome ziko. Sikiza, ngome haziko kule tunakosema kwenye uchawi sijui wapi. Hata huo uchawi tunaosema na wenyewe ni ngome ambayo iko ndani yako. Ninaamini kwa Tanzania hapa watu wengi wakifika Tanga, watu wengi wakifika Sumbawanga, watu wengi wakifika Bagamoyo, kwa sababu ya taarifa ambazo wamekuwa wanazisikia toka utoto wao kwamba Tanga kuna uchawi, kuna majini, sijui kuna nini, Bagamoyo sijui kuna vibwengo, sijui kuna nini, kuna nini. Wakifika Sumbawanga, kwanza hilo jina tunasema tupa uchawi, ndio tafsiri yake. Tayari ile hofu, ngome ya mawazo inaleta hofu. Tayari yule mtu anaanza kuwaza mawazo fulani. Yale mawazo anayoyawaza ni mlango ambao unafungulia vitu vya ajabu ajabu vimtokee kwenye ndoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna ngome imo ndani yake. Utanielewa hapo mbele kadiri tunavyoendelea kusoma mstari, tukiwa tunazibomoa hizo ngome ambazo zimo ndani ya huyo mtu. Na nitakuunganisha na silaha za Mungu ambazo tumepewa, ambazo hizo silaha kazi yake ni kuangusha hizo ngome. Nimesema hivi, mawazo, yale mawazo unayowaza. Mtu anaingia Bagamoyo, mawazo anayowaza, yale mawazo yanamteka.
Kwa nini? Taarifa alizopata, taarifa ambazo zilijengeka ndani yake zinamfanya aingie kwenye hofu na awe mateka wa yale mawazo. Sikia, unao uwezo wa kuamua nini uwaze. Mungu amekupa huo uwezo. Na sasa ndipo hapo sasa mafanikio yanapoanza. Kwa sababu ukichagua nini cha kuwaza, maana yake umechagua nini cha kusema, maana yake umechagua nini cha kutenda. Ukichagua, narudia tena taratibu kabisa. Ukichagua nini cha kuwaza, maana yake umechagua nini cha kusema, maana yake umechagua nini cha kutenda. Yesu anasema mauti na uzima. Nani? Mfalme Suleiman anasema kwenye Mithali, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na mtu atakula matunda yake. Rafiki, ulimi wako ndio unaokulisha. Kile unachosema kwa ulimi wako ndicho utakachokula. Ila leo nakupeleka mbali zaidi. Sio tu ulimi wako unaokulisha, ila nasema mawazo yako ndiyo yanayokulisha. Kwa sababu siku zote mtu hasemi nje ya mawazo yake. Siku zote mtu husema yale yanayowaza. Kwa hiyo ina maana kile ambacho kiko kwenye mawazo yako ndicho utasema. Kile ambacho kiko kwenye mawazo yako ndicho utatenda. Ukitaka kutokee badiliko kwenye maisha yako, usihangaike na unavyotenda, usihangaike na unavyosema, hangaika na unavyowaza. Badilisha unavyowaza. Una mtu ana changamoto katika maisha yake kuhusu jambo fulani, usihangaike na anavyotenda, usihangaike na anavyosema, hangaika na anavyowaza. Wakati wote hakikisha unasema naye maneno ambayo yataleta badiliko la anavyowaza, badiliko la anavyojiona, anavyojifikiri. Ukishaleta badiliko la anavyojifikiri, umeleta badiliko la atakavyosema na umeleta badiliko la atakavyotenda. Labda niseme kitu kwa Watanzania. Watanzania tumekuwa na wimbo ambao siku zote tumekuwa tunauimba kwa miaka mingi kwamba Tanzania ni nchi maskini, Watanzania ni watu maskini. Na tukafikiri tu ni maneno ya kawaida na ni maneno mazuri. Leo nasimama mbele yako, mimi ni kuhani na ni apostle. Ninasema hivi, hayo maneno kuanzia leo tunaya cancel. Na ninashukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali ambao waliinuka na kuanza kusema kinyume na hayo maneno. Na mimi pia ninasimama katika nafasi yangu ya ukuhani na utume, ninasema hayo maneno tunayafuta kwa jina la Yesu. Tunayaondoa juu ya Tanzania. Madhabahu yoyote ambayo ilikuwa inaongea hayo maneno kwa Watanzania kwamba Tanzania ni nchi maskini, sisi ni maskini, tunatamka hiyo madhabahu imeharibiwa kabisa na hayo maneno hayatasikika kuanzia sasa. Kwa nini? Kwa sababu hayo maneno yalikuwa yanafunua fikra ambayo ilikuwemo ndani ya Watanzania. Watanzania wengi wamekuwa wanajifikiri kwamba ni maskini, mpaka na viongozi wanaochukua uongozi wanaenda kwenye uongozi wakiwa na hiyo fikra duni ya kwamba sisi ni maskini. Na mwisho inawapelekea wanasema hayo maneno na hata kutenda tunatenda kama watu maskini. Lakini utakubaliana na mimi kwamba sisi sio maskini kwa sababu wazungu, Wahindi wanagombana kuingia ndani ya nchi hii, wanagombana kuwekeza hapa. Sio kwamba wanakuja na vitu vyao, ila kuna vitu viko hapa ambavyo wao vinawasababisha wawekeze hapa, na wanatajirika kutokea kwenye mali ambazo tunazo. Wanatajirika. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ambaye tunaye wa awamu ya 5. Yeye ameinuka, ameenda mbali zaidi. Tunamshukuru Mungu kuanzia rais wetu Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa hili, ambaye ni muasisi. Alipigana vita kwa sehemu yake, akalifikisha taifa mahali fulani. Pia Mheshimiwa Rais Mwinyi mzee wetu naye alipigana vita kwa sehemu yake, Mungu alivyomsaidia akafikisha taifa katika mahali fulani. Nakumbuka tulianza kupigia mswaki hata na Colgate na nini kipindi cha awamu ya Mwinyi, mimi nilikuwa bado mdogo mdogo, lakini huko nyuma Colgate zilikuwa adimu sana. Pia akachukua Mheshimiwa Mkapa naye akaifikisha nchi mahali fulani. Akachukua Mheshimiwa Kikwete na sasa amechukua Mheshimiwa Magufuli. Lakini moja kati ya vitu ambavyo navipenda kwa Magufuli na ambavyo inawezekana wengi wakawa hawavielewi kwake ni yale maneno yake ya imani, maneno yake ya kuonyesha kwamba tunaweza, Watanzania tunaweza. Mimi napenda Mheshimiwa Rais, kama kuna neema ya maneno haya kukufikia au kunisikia, labda hivi ukanisikia, nitafurahi sana. Niseme hivi, niseme hivi kwako Mheshimiwa Rais, mimi kama kuhani kuhani katika madhabahu ya Mungu na kama mtume katika huduma ya Mungu, niseme hivi, Mheshimiwa Rais, unapambana na ngome ndani ya Watanzania. Kwa hiyo naomba Mungu akutie nguvu na usichoke wala usiwakasirikie Watanzania. Usiwakasirikie kabisa. Ila kutoka kwenye ufahamu wa maneno ya Kristo nasema kwako kwamba unapambana na ngome, Mheshimiwa Rais. Unapambana na ngome inaitwa umaskini. Umaskini ni ngome. Ni ngome ambayo imejengwa kwa miaka mingi, na ni ngome ambayo kuna hila zilifanyika na wakoloni walipokuja. Walitutengenezea picha ya kujiona ambavyo hatukupaswa kujiona. Sasa unavyojaribu kupambana na kubadilisha hii, sio kitu ambacho kinaweza kikabadilika dakika moja kwa watu wote. Ninajua ni mchakato, na kuna baadhi ya watu wanabadilika kwa haraka, lakini kuna baadhi ya watu wanabadilika taratibu, ila kuna baadhi ya watu ambao hawatabadilika kabisa. Hiyo ipo tu kwa jamii ya watu. Ila niseme kwako Mheshimiwa Rais kwamba unapambana na ngome ya umaskini, na hii ngome imo ndani ya fikra, watu wanavyofikiri, watu wanavyojitazama. Kwa hiyo ninahamasisha kwa watu mbalimbali wenye elimu ambazo zitasaidia Watanzania kuelimika na kusogea na kutia nguvu katika bidii ile ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo. Elimu hizo ziachiliwe katika vyombo vya habari ili kuleta badiliko la fikra za Watanzania. Umaskini unatoka kwanza ndani ya fikra ya mtu, na ndipo utadhihirika nje akikabidhiwa vitu. Ndio maana unaweza ukawa shahidi Mheshimiwa Rais kwamba rais wetu wa awamu ya kwanza alipopambana na wakoloni na kuichukua nchi na nchi tukapata uhuru, nchi ikarudi mikononi mwetu, tulivyokabidhiwa viwanda ambavyo leo umetangaza kama kauli mbiu yako kwamba Tanzania ya viwanda. Nakumbuka mimi nilikuwa bado mdogo miaka ile, tulikuwa na viwanda vingi. Nakumbuka Tangold, nakumbuka viwanda vya bifu sijui, nakumbuka kiwanda cha Bora, nakumbuka viwanda vya Tanga huko vya matunda, nakumbuka viwanda vya sigara, tumbaku sijui, nakumbuka viwanda vingi vilikuwepo. Nakumbuka kule Mbeya kiwanda cha zana za kilimo ZZK, nakumbuka viwanda vingi vingi vilikuwepo na vyote vilikuwa vinafanya kazi, ila vilipokabidhiwa kwetu vilishindwa kuendelea kufanya kazi. Kwa nini vilishindwa kuendelea kufanya kazi? Hatukuwa tumeandaliwa kwenye fikra zetu. Fikra zetu zilikuwa ni duni. Mambo tuliyopewa yalikuwa ni mambo makubwa, yalihitaji watu ambao fikra zao zimebadilishwa. Tukadondoka, tukashindwa kuviendesha, tukashindwa kuvinua. Huu ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga. Huu ni ukweli ambao hatuwezi kuukwepa. Ni ukweli ambao mpaka Watanzania tumeukubali, tutaanza kuona mabadiliko. Kwa nini? Tutatafuta mabadiliko yalipo. Viwanda vikafa. Watu walioaminiwa na Mheshimiwa Rais na viongozi waliokuwa juu wakaua viwanda vyote. Watu wakaingia wakaiba mali, wakaua viwanda vikafa. Leo tunahangaika kufufua kwa sababu ya fikra fulani ilikuwepo ndani ambayo haikuandaliwa kuweza kubeba hivi vitu. Sasa mimi mwito wangu ni huo, na ndio ngome ambazo hata ndani ya kanisa tunahangaika kuwafundisha watu na kuwaelekeza watu ili wainuke, kwamba ngome ya umaskini imo ndani ya fikra, ndani ya mawazo, ndani ya mawazo ya mtu ndio iko ngome ya umaskini. Mawazo yakibadilika, maisha yamebadilika. Kwa nini? Utasikia mtu anavyosema, utasikia mtu anavyotenda, na haitajalisha mtu yuko wapi. Unaweza kuona kwa ndugu zetu, unaweza kuona kwa jamii kama ya Waisraeli. Mimi napenda sana Waisraeli. Waisraeli ni watu ambao napenda kuwatazama kama changamoto kwetu. Ni watu ambao wanaishi jangwani, hawaishi kwenye nchi kama ya kwetu, nchi ambayo ni nzuri na maeneo mazuri kama kwa kilimo, ina mali za kutosha. Waisraeli wanaishi jangwa. Kwao ilikuwa ni nchi ya jangwa, lakini leo ni moja kati ya nchi kubwa ambazo zinatoa matunda na mazao mengi, na ni nchi ambayo ina maendeleo makubwa. Nini kinafanya wafanye kile wanachofanya? Fikra yao. Kuna mabadiliko kwenye fikra yao, mawazo yao, mawazo vile wanavyowaza imebadilika, haiko sawa na ndio maana wana uwezo wa kupindua hali yao ya nje, kwa sababu namna yao ya mawazo ilivyo ndani imepinduka. Sisi tunavyoamini au mimi ninavyoamini katika imani ya Kristo, mtu hawezi kubadilika nje, mtu anaanza kubadilika ndani. Mtu akibadilika ndani, amebadilika nje. Hata kama nje kuna vitu anavifanya, ambavyo havifanani na ndani yake, ila kwa sababu ndani yake imeanza kubadilika, basi nje yake lazima itabadilika na yenyewe, haiwezi kukwepa. Ndio maana nikasema ukitaka mtu yeyote abadilike, anza kumbadilisha mawazo yake. Usihangaike na nini anavyotenda, usihangaike na nini anavyofanya, ila anza kuhangaika na anavyowaza, kwa sababu vile anavyowaza ndio malighafi ambayo imezaa anavyosema, ndio malighafi ambayo imezaa anavyotenda.
Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Ninaongea nini? Kuangusha ngome. Ngome ya kwanza ambayo tumeiona hapa ni ngome ya mawazo. Ninaendelea kusoma. Tuko kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Naendelea. Anasema tukiangusha ngome, anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hilo jambo la pili, elimu ya Mungu. Ngome nyingine ambayo ni ngome very sensitive, ngome nyingine ambayo inatesa maisha ya watu wengi ni elimu. Elimu. Naposema elimu, naongea zaidi ya kukaa darasani, naongea zaidi ya kukaa chuoni, naongea zaidi ya degree, zaidi ya diploma, zaidi ya PhD. Napozungumza elimu, elimu ni kitu kipana. Elimu ni kufahamishwa kitu, kufundishwa kitu ambacho hukukijua mwanzo na ukawa na uwezo, yani ukawa na ufahamu nacho. Narudia tena, elimu ni kufundishwa kitu ambacho hukukifahamu mwanzo na ukawa na ufahamu nacho. Labda nirudi hapa mahali ambapo kidogo panaweza pakakupa changamoto. Moja kati ya vitu ambavyo hatukugundua mapema sisi kama Waafrika na labda Watanzania wenzangu, wakati wazungu wameingia kwenye nchi yetu na hao wakoloni wote, Waarabu na watu wengine wote, moja ya vitu walivyoua katika utamaduni wetu ni elimu iliyokuwepo katika utamaduni wetu. Waliua ile elimu. Sisi tulikuwa hatuna elimu iliyoandikwa kwenye makaratasi, hatukuwa na hiyo elimu, ila tulikuwa na elimu ambayo naweza nikasema IQ yetu ilikuwa iko juu sana. Hata wewe utakiri kwamba IQ ya Waafrika, ya watu weusi, iko juu sana. Kwa nini? Kuna namna tulikuwa tunarithishwa elimu kutoka kwa babu zetu katika njia mbalimbali, kwa hayo magome ya miti na katika namna mbalimbali ambazo tulikuwa tunarithishwa. Mimi nafahamu kipindi wakati mdogo nikiwa napelekwa nyumbani huko na baba yangu mzazi kwenda kusalimiwa kina babu na nani. Nakumbuka nyakati hizo wakina bibi wazee kule, mchana ana uwezo wa kuangalia jua afu akakwambia ni saa ngapi na akakwambia saa ngapi atarudi, ila hana saa ya kuonekana ya mkononi, ila analiangalia jua na anakwambia saizi ni saa 7 kasoro, embu andaeni chakula. Nyinyi mlio na saa mkononi mkiangalia mnagundua kwamba kama amekosea ni sekunde chache au dakika chache sana, ila yuko accurate, yuko sahihi kabisa kwa kile anachosema. Sasa hiyo ndio elimu nayoisema ambayo wazungu walipoingia, walipovamia huku wakaiharibu, ambayo leo hatuna. Na ndio maana uwezo wetu umeharibiwa. Hatuna ule uwezo ambao leo ungewafufua wale babu zetu ambao wamekufa miaka 30, 40 iliyopita, miaka 25. Wakiiona leo Tanzania wataumia na kushangaa sana. Kwa sababu kuna mambo mengi tumeyapoteza. Mambo mengi sana. Mimi nakumbuka siku moja baba yangu akawa ananisimulia, ananiambia kule kwetu kuna majani fulani, anasema wale mabibi harusi walipokuwa wanakaribia kutaka kuolewa, yale majani walikuwa wanayachukua wanayatwanga Hiyo nazungumza nini? Net elimu. Sasa hapa kumbuka Paulo anaongea tukiangusha elimu. Manake kuna elimu ambayo tumepewa, ambayo hiyo elimu tuliyopewa imetuharibu. Na kwa kutuharibu hiyo elimu ndio imeingiza uharibifu kwenye jamii. Sasa hiyo elimu ni lazima iangushwe ndani ya watu ili iinuke elimu nyingine ambayo itawaokoa kutoka kwenye uharibifu. Mzee wangu akawa ananiambia kuna majani yapo. Yale majani walikuwa wanayatwanga, wakiyatwanga wanayafanyaje, sio wanafikicha, sio wanafanyaje, yanakuwa kama uji fulani. Wanasema yule bibi harusi anapakwa kwenye nywele zake, anapakwa yale majani, anayapakwa vizuri, anaachwa kwa muda fulani. Akija akisafisha nywele zake zinakuwa kama ameweka relaxer. Wanawake mnanifahamu, mnaoweka relaxer, zinanyoka kama ameweka relaxer. Ilikuwa ni nini? Ni elimu ambayo Mungu aliwapa tu wazee wetu. Na yule mwanamke anakuwa yuko kwenye maandalizi ya harusi. Naamini hata wewe unayenisikiliza, wewe mtu mzima, labda utakumbuka mengi hivi wakati ninavyoongea kwamba zilikuwepo elimu mbalimbali ambazo zilifanya jamii yetu ikae salama. Ila zile elimu walipokuja wazungu wakazipiga, wakazitoa nje, wakatupa elimu ambayo sio yenyewe. Hiyo elimu imetuharibu sana. Sasa hiyo nilikuwa naongea elimu ya kawaida ya maisha haya, elimu ya mwili huu. Lakini narudi kwenye elimu ya Mungu, ile ambayo iko kinyume na elimu ya Mungu. Elimu, mmenielewa ninachosema? Narudi kwenye elimu ya Mungu. Kuna elimu ambayo imeingia ambayo iko kinyume na elimu ya Mungu. Elimu gani ambayo imeingia ambayo iko kinyume na elimu ya Mungu na inatakiwa ianguke ndani yetu? Elimu ya Torati. Sisi watu wa mataifa tumepewa elimu ya Torati. Tumepewa elimu ya kushika sheria, kutimiza sheria ili kuipata haki ya Mungu. Hiyo elimu imetuharibu sana. Kwa nini? Kwa sababu sio elimu ambayo Mungu alikusudia sisi tupewe. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura yote ya 15 utaona namna ambavyo kanisa la Antiokia lilipata shida na hiyo elimu, kwa sababu walikuwepo Wayahudi ambao waliingia huko wakalazimisha kwamba watu wa mataifa hawawezi wakaokoka kwa imani tu, lazima watailiwe, wafanyiwe tohara, hapo ndio watakuwa wameokoka. Hiyo ni elimu iliingia. Leo ziko elimu nyingi zimeingizwa ndani ya kanisa ambazo zinamzuia Kristo asifunuliwe kwa kanisa, ambaye ndiyo sura ya Mungu na ndio wokovu kamili wa Mungu. Elimu nyingi, fanya hili, usipofanya hili utakuwa hujaokoka. Fanya hili, usipofanya hili utakuwa hujaokoka. Ninafahamu elimu nyingine moja ambayo nimeisikia, elimu ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza katika familia yako, kwamba hautafanikiwa mpaka umemkomboa mzaliwa wa kwanza. Ila wewe uliyemwamini Kristo kihalisi, wewe huzaliwi na mwili wala hautambuliki tena kwa jinsi ya mwili. Wewe baada ya kumwamini Kristo, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kama wewe unaitwa mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu, manake wewe hauzaliwi katika damu na nyama. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, anazungumza, anasema hawajazaliwa kwa damu na nyama, hawajazaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, wamezaliwa kwa Mungu. Kama umezaliwa kwa Mungu, manake wewe ni roho, wewe sio mwili. Sijui kama unanielewa nachosema. Kuna elimu zimeingia ambazo zinapinga elimu ya Mungu. Elimu ipi? Elimu ya Torati, kwamba wewe unatakiwa umkomboe kaka yako, unatakiwa umkomboe dada yako kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. No! Wewe uliyemwamini Kristo umetokana na Mungu. Wewe uliyemwamini Kristo umezaliwa na Mungu. Kaka yako wa kwanza ambaye amezaliwa kwenye familia yenu anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndio kaka yenu wa kwanza. Maandiko, neno linasema yeye ni malimbuko kati ya viumbe vyote. Yeye ni malimbuko, ni mzao wa kwanza kati ya viumbe vyote. Yeye ni mzao wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni kaka yetu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwetu katika familia ya kiroho, familia ya Mungu. Naamini unanielewa nachosema. Ile elimu imetudanganya, na hiyo elimu inaleta mateso mengi baada ya kuleta pumziko. Sikiliza, moja ya ishara ambayo huwezi kuikwepa elimu ya kweli ikija kwenye maisha yako ni kwamba elimu ya kweli huleta pumziko. Elimu ya kweli huondoa mahangaiko. Elimu ya kweli huondoa kujitahidi, jitihada.
Basi nitajitahidi, basi nitafanya. No, ukiona unafanya mambo yoyote katika namna ya jitihada na ufikii pale ambapo unatamani, jua kwamba elimu uliyopewa umedanganywa. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Anasema mtapata raha. Oh, rabahate bosata yaba. Anasema mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini unapata raha? Kwa sababu umepata pumziko. Mimi nimepanga, niko naishi kwenye nyumba ya kupanga, bado Mungu hajanisaidia kujenga nyumba, kuwa na nyumba yangu. Ninajua namna ambavyo kuna changamoto ukipanga, hasa ikifika kudaiana kodi. Naamini wewe uliyepanga unanielewa. Naamini hata na wewe ambaye umetoka kwenye nyumba ya kupanga umeenda kwenye nyumba yako unanielewa ninachosema. Siku unapotoka kwenye nyumba ya kupanga kwenda kwenye nyumba yako, kuna pumziko fulani unalipata ndani ya nafsi yako, kwa sababu ulikuwa unapata shida kutokana na mambo ya kodi. Sasa hiyo ni pumziko la mwili, lakini katika Yesu Kristo kuna pumziko la kweli la moyo. Najua watu wengi wanaweza kupumzika mwili, lakini sio moyo, kwa sababu mtu pekee mwenye uwezo wa kupumzisha moyo ni Yesu Kristo peke yake. Kwa matajiri, kwa maskini, kwa wasomi, kwa wasiosoma, mwenye uwezo wa kukupa pumziko la kweli ni Yesu Kristo, pumziko la moyo. Ninafahamu watu wengi wanajaribu kupumzika kwa kutafuta wadada wengi wazuri. Ninafahamu watu wengi wanajaribu kupumzika kwa kujaribu kuvuta sijui nini, sijui bangi, sijui kuvuta sijui chalasi, sijui nini, vitu vingi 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 sasa hivi watu wana. Kwa nini? Mtu anatafuta rest fulani, yani pumziko fulani, apumzike. Lakini napenda kukwambia leo, pumziko aliko kwenye hivyo vyote, pumziko liko kwa Kristo. Yesu ndio pumziko. Elimu yake inavyopita kwetu yenyewe huleta pumziko, na yeye ndio hiyo elimu. Yesu ndio hiyo elimu. Kwa hiyo narudia tena kwako, elimu yoyote inayokuja kwako inayojaribu kutaka bidii zako ili upate kitu fulani, haitokani na Kristo. Hiyo elimu hiyo imetokana na wanadamu, na ni nzuri, inaonekana ina hekima fulani, lakini Kristo hayumo ndani yake. Paulo kuna wakati akawaambia kanisa moja kati ya makanisa, anasema mna namna ya ibada mliyojitungia wenyewe ambayo inaonekana inapendeza na ni nzuri, lakini haifai kwa kuzizuia tamaa za mwili. Yaani ni ibada fulani nzuri, ni ibada fulani. Unaweza kukuta kuna namna fulani mnasimama, kuna namna fulani mnaongea, kuna namna fulani mnapiga makofi, kuna namna fulani mnavaa, lakini tamaa za mwili zenye ziko pale pale. Haizuii tamaa za mwili. Mwenye uwezo wa kuzuia tamaa za mwili ni Kristo peke yake. Ukimpokea yeye kwa njia ya kuamini maneno haya ninayosema na wewe, pumziko linaingia ndani yako. Unanielewa ninachosema?
Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Moja kati ya ngome ambazo haziruhusu wewe ufanikiwe na upokee majibu ya maombi yako, upokee miujiza yako, ni elimu inayofanya kazi ndani yako. Naamini hata wewe unayenisikia, moja kati ya vitu ambavyo unaamini kwamba ni kweli, kwamba kwa nini Mungu hakujibu, kwa sababu kuna makosa fulani uliyafanya.
Umekosea namna fulani. Ni kweli umemwamini Yesu, ila ndani ya kumwamini Yesu katika haya maisha kuna maeneo umekosea. Ulipokosea basi ukasema naona kwa sababu yale makosa ndio maana Mungu hatajibu maombi yangu. Yani Mungu naomba unisamehe. Kila siku unaomba msamaha kwa kosa lile lile. Mungu sio dhalimu hivyo. Mungu hayuko dhalimu namna hiyo ndugu yangu. Mungu alishakusamehe miaka 2000 iliyopita. Amini ninachosema. Ila changamoto unayopitia ni kwamba fikra yako, nia yako haijafanywa upya. Anasema kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema geuzweni kwa kufanywa upya nia zenu, mawazo yenu, fikra zenu, geuzeni, mgeuzwe kwa kufanywa upya, ili mpate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, ya kupendeza, yaliyo mema na ukamilifu. Mnageuzwa vipi fikra zenu? Kwa njia ya elimu ya Kristo. Elimu ya Kristo inavyopita kwako inafanya upya nia yako. Nia yako inafanywa upya. Unaanza kufikiri Kristo anavyofikiri, unaanza kusema Kristo anavyosema, unaanza kutenda Kristo anavyotenda. Unanielewa anachosema? Sasa wewe unasafa hapo, sio kwa sababu ya makosa uliyofanya. Hebu waza pamoja na mimi. Mungu huyu ambaye mimi naongea habari zake, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni Mungu wa rehema. Kwa nini? Kaini alimuua ndugu yake Abeli. Baada ya kumaliza kumuua, Mungu anamtokea Kaini, anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini anamjibu kijeuri kabisa. Mungu anasema, kwani Mungu, kuanzia lini umeniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia, lakini Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Hebu waza Mungu mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote, mamlaka yote, ambaye angeweza kufanya tu fyu. Yaani Kaini akatoweka pale pale, akawa si kitu, na tusingesikia story ya Kaini. Lakini kwa nini Mungu ameruhusu hiyo story iwepo? Anataka tumtambue yeye ni wa namna gani. Unanielewa anachosema? Anataka tumtambue yeye ni wa namna gani. Anataka tumtambue. Kaini alivyosema vile, Mungu akamwambia, unajua Kaini, hicho ulichofanya wewe utauawa na utatafutwa na watu wote na watakuua kwa sababu ya mambo ambayo umeyafanya. Kaini anaanza kumuomba. Kaini anaomba mbele za Mungu na anajibiwa maombi. Akasema, Bwana, sasa naomba basi uniwekee alama ili watu wakiniona wasiniue. Bwana anasema akamwekea alama, afu Kaini akaondoka mbele za Bwana. Huyu ndio Mungu ambaye namsema, mwenye rehema kiwango hicho. Sasa elimu ambayo umeletewa imefanya uwe na aina fulani ya Mungu ambaye hataki kuona umekosea, hataki kabisa. Ninakwambia kwa ujasiri, hata aliyekupa hiyo elimu ana makosa lundo, ila ni kwa sababu hujajua. Hata mimi nayesema mbele zako ninayo makosa, ila ni mkamilifu katika Kristo. Umenielewa ninachosema? Nasema hivi, ninayo makosa ila ni mkamilifu katika Kristo. Ninapomtazama Kristo na kuamini katika Kristo, Mungu akinitazama ananiona mkamilifu. Mungu akinitazama ananiona Kristo. Ndio maana na ujasiri wa kusema kwa mimi ninayesema na wewe ni Kristo. Kwa nini? Ni katika Kristo. Unanisikia ninachosema? Nikishaunganishwa na Kristo na kuwa Kristo, huwezi ukaniambia habari ya dhambi. Sijui, kwa sababu Kristo hana dhambi. Na ndio maana Paulo anafika mahali anasema, tulimtambua Yesu hapo kwanza namna ile ya kwanza ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivyo tena. Hatumtambui Kristo namna hiyo tena. Hatumtambui hivyo tena. Hatumtambui hivyo tena. Na sisi tumeichukua asili yake, rafiki. Haijalishi unakosea mara ngapi, haijalishi umekosea nini, ila unayo asili ya haki, unayo asili ya utakatifu, unayo asili ya Kristo ndani yako. Hii ndio elimu ya Kristo ninayokupa. Na kutoka kwenye hiyo asili unaweza kuomba kwa Baba chochote na utajibiwa sasa. Na hata yale uliyoomba ulifikiri yamezuiwa kwa sababu ya makosa yako, ninakwambia pokea majibu ya maombi yako. Pokea madhihirisho ya majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngome nyingine ambayo inazuia maisha yetu yasonge mbele ni elimu tulizozisikia, elimu ya Mungu tuliyoisikia. Ninaamini kadiri siku zinavyoendelea tutaendelea kusikia haya maneno, tutaendelea kusikia habari za elimu ya kweli, habari za elimu ya kweli ambayo inaongea haki yetu. Sisi ni akina nani katika Kristo? Mungu anatutazamaje sasa? Tukipata elimu ya kweli, kuna uhuru unatokea ndani ya mioyo yetu. Ndio maana na kuhamasisha kufuatilia sana kipindi cha Saa ya Neema na Kweli ambacho kinarushwa kwenye Top TV.
Fuatilia sana hicho kipindi. Kuna uhuru mkubwa utatokea kwenye maisha yako. Najua utasikia maneno mengi ambayo hujawahi kusikia, na hata mengine unaweza ukasema hii ni kweli. Ya, fuatilia kwenye maandiko, ni kweli unayokuwa unaambiwa. Nimalizie kusoma na nimalizie pointi yangu ya mwisho ambayo nilikuwa nataka niongee na wewe. Kumbuka kichwa cha somo nimesema kuangusha ngome. Anasemaje katika ile Wakorintho wa pili sura ya 5? Anasema tukiangusha mawazo, hilo la kwanza tumeliongea, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hilo la pili, elimu. Nimezungumza juu ya elimu. Kitu kinachoinuka kinyume na elimu ya Mungu ni elimu. Kuna elimu ambayo ni tofauti na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni Kristo. Naendelea, anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra, kila fikra. Nimeongea sasa kwenye fikra ambayo inazungumza kufikiri, kuna kitu kinataka kufanana na mawazo. Unapozungumza fikra, unazungumza mawazo, kuna vitu vinataka kama kuona, inakuwa kama unaongea kitu kimoja, ila kuna kitu nataka nikiweke sawa hapa. Kwenye Biblia ya Kiingereza inaweka wazi, inafunua vizuri sana kutoka kwenye fikra na mawazo ni kitu kinaoana, ni kitu kimoja. Lakini kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza haizungumzi hivyo kama Kiswahili inavyoweka. Ndio maana Biblia ya Kiswahili wakati mwingine ni nzuri kusoma Kiswahili, lakini ni nzuri pia kuingia mpaka kwenye Kiingereza. Na ukiona upati maana labda nzuri zaidi, tafuta hata Biblia ya Kigiriki ilikuwa ina maana gani, utajikuta unapata maana zile ambazo zinakuwa sahihi kuliko hizi ambazo zimetafsiriwa. Mfano, kwenye hili neno nalosema, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza unapata maneno matatu ya ngome ambazo ndio tunatakiwa tuziangushe. Unapata neno la kwanza, unapata imagination. Sijui umenielewa? Nimezungumza imagination ili ni tafsiri kwa Kiswahili. Alafu unapata elimu ya Mungu, alafu unapata na mawazo au fikra. Hivyo vitu vitatu. Nakumbuka nimeongea kuhusu mawazo sana, na ambayo hapa inamalizia kama fikra. Lakini pia nimeongea kuhusu elimu ya Mungu, lakini sijaongea imagination. Huku kwenye tafsiri ya Kiswahili haijaongea imagination, ila kwenye huku kwenye Biblia ya Kiingereza imeongea imagination. Imagination ni picha ya ndani, ni picha ya ndani, ni picha ya ndani. Kuna ngome ambazo zipo ndani ya mtu kama picha. Kuna picha fulani anayo ndani yake. Wengine kwa nini wanashindwa kutoka kwenye magonjwa? Ana picha ya urithi wa ugonjwa alionao. Anasema sisi huu ni ugonjwa wetu wa ukoo. Ana picha ya mjomba mpaka anakufa na huo ugonjwa. Ana picha ya shangazi, ana picha ya mama mdogo, ana picha ya kaka yake, ana picha ya dada yake, ana picha ya babu yake, ana picha ya mama yake walivyokufa na huo ugonjwa. Sasa ile picha ni ngome ndani yako. Kwa hiyo hawezi kupiga hatua ya kupambana na hicho kitu kwa sababu kuna picha ambayo imemwekea ngome ya kutovuka hilo. Na hakuna kitu kibaya kama picha ya ndani yetu, na hakuna kitu kizuri kama picha ya ndani yetu. Mungu ili afanikiwe kuyafanya yote aliyotaka kuyafanya kwa Abrahamu, alijua kabisa umri alionao na hali inayomzunguka Abraham itampa changamoto kuamini anachosema Mungu kuhusu mtoto ambaye amemwahidi. Mungu akaamua atengeneze picha ndani ya Abraham. Kuna wakati ukisoma maandiko kwenye Mwanzo sura 15, Mungu akamwambia Abraham, toka nje. Baada ya kumwambia habari za uzao, akamwambia toka nje. Akamwambia tazama juu, tazama angani. Abraham akatazama, akamuuliza unaona nini? Abraham akasema ninaona nyota. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mungu alikuwa anajaribu kufanya nini? Mungu alikuwa anatengeneza imagination. Alikuwa anatengeneza picha ndani ya Abraham, picha ya mtoto. Kwa hiyo ina maana kila usiku ulikuwa ukifika, ukiingia usiku, Abrahamu alikuwa akiziona nyota. Aoni nyota kama mimi na wewe tunavyoona leo. Abraham kwake alikuwa anaona mtoto. Na ile hali ya kuona mtoto ikawa inafanya Ile ahadi ya Mungu kwa Abrahamu iwe na nguvu ndani ya moyo wake kiasi kuweza kufanya hata anafika miaka 100 bado ana uwezo wa kuamini kwamba Mungu anaweza kumpa mtoto. Paulo mtume anaandika kwenye Warumi sura ya 4, anaongea anasema, yule ambaye aliweza kuyatumainia yasiyoweza kutumainiwa. Nani? Abraham. Anaongea habari ya kwamba akiona ahadi hakusita kwa kutokuamini. Nani? Abraham. Aliona ahadi saa ngapi? Aliona ahadi wakati Mungu amemwita nje atoke atazame zile nyota. Alipotazama zile nyota ndio alikuwa anaiona ahadi. Anasema alipoiona ahadi hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akamtukuza Mungu. Maana yake akafanya nini? Akatoa dhabihu ya sifa, akatoa dhabihu ya shukrani. Kwake alivyoona Isaka alikuwa halisi kabla hajatokea katika mwili. Maanake ile picha ya Isaka ilikuja kwake kwa njia ya maneno ya Mungu. Hili ni eneo ambalo watu wengi sana tunalimisi na tunashindwa kufikia hatua ya kupokea miujiza yetu. Wewe ni mgonjwa, unaweza ukaona kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Achana na mtumishi anavyokuombea. Nataka utengeneze image, utengeneze picha. Embu anza kujiona ulivyo mzima. Acha kujiona namna ambavyo unaenda kwenye jeneza, namna ambavyo watu wanapita wanaanza kuiaga maiti yako. Acha kuona namna hiyo. Acha kuona namna hiyo. Acha kutengeneza image ya namna hiyo. Tengeneza image ya namna ambavyo unainuka kitandani. Tengeneza image ya namna ambavyo unaanza kutembea. Tengeneza image ya namna ambavyo unarudi kazini. Tengeneza image ya namna ambavyo unaanza kurudi na zawadi, watoto wako wanakukimbilia, wanakupokea, mke wako anakuja kukukumbatia. Hem, tengeneza hiyo picha ndani yako. Ni kweli sasa hivi unaweza ukawa unanitazama kwenye TV umelala kwenye kitanda, lakini hem, tengeneza image ya mtu aliyepona. Hem, anza kujiona ukiwa umepona. Rafiki, utainuka. Ukitengeneza hiyo image utainuka. Kwa nini? Ile ngome ya kwanza ambayo ingekuchukua ukafe inakuwa inadondoka, na uhalisia wa yale maneno ya Kristo unaanza kuchukua sura kwenye maisha yako. Kama umenisikia, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Tengeneza image ya kuona unafanikiwa mwaka 2019. Tunapotoka mwaka 2018 kuingia 2019, anza kutengeneza picha. Tengeneza picha ndani yako, ona unafanikiwa katika mipango yako. Ni kweli miaka yote umekuwa unapanga mipango haifanikiwi, lakini anza kutengeneza image kwamba 2019 ninaona mipango yangu inafanikiwa. Ile mipango ambayo nimetengeneza ndani ya miezi mitatu, ninaona inafanikiwa miezi mitatu ya kwanza. Ile mipango ambayo nimetengeneza miezi 6, ninaona inafanikiwa ndani ya miezi 6. Ile mipango ambayo nimetengeneza ndani ya mwaka, ninaona inafanikiwa ndani ya mwaka. Tengeneza hiyo picha. Alafu nimalizie kwa kusema hivi, ukiwa unatengeneza hiyo picha, fanya meditation. Kuwa na muda ambao unafanya meditation ya yale ambayo umeyakusudia kuyafanya, ambayo umekusudia yatokee kwenye maisha yako. Pata muda, nyakati zingine usiku, acha kukemea kemea, toka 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 toka, acha hiyo, tulia, vuta kiti chako, kaa, anza kufanya meditation, anza kufanya. Neno zuri la Kiswahili silipati kwenye hili neno ambalo nataka kuongea. Nikizungumza meditation naona ni neno ambalo linakuwa lina uzito kuliko nikizungumza kutafakari au kufikiri. Naona kama linaniibia nguvu. Nizungumze hivyo hivyo meditation. Najua Wakristo wengi mlioamini hamjafundishwa meditation, lakini Biblia inafundisha. Paulo anafundisha kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, anaongea habari ya meditation. Lakini pia ukisoma Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu anampa siri Joshua ya kwa nini Musa alikuwa vile. Anasema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasitoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, uangalie kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha utastawi sana. Joshua alikuwa kwenye agano la kwanza la kale. Kwa hiyo Mungu alikuwa na haki ya kumwambia Joshua kutafakari, kuyasema maneno ya Torati kwa sababu ndio hicho kitabu alikuwa amempa. Lakini sasa mimi sikwambii wewe useme hivyo. Mimi nakwambia hivi, maneno ya Kristo yajae kwa wingi ndani yako. Afu hayo maneno ya Kristo yaliyojaa kwa wingi ndani yako, yaseme hayo. Maneno ya Kristo yaliyojaa kwa wingi ndani yako, utayatenda hayo. Sasa hayo maneno ya Kristo ndio nayotaka ufanye meditation. Unafanyaje meditation ya hayo maneno ya Kristo?
Kaa usiku saa 8 saa 9 unaamka unakaa, alafu unaanza kusema ninaweza, ninaweza katika Kristo anitiaye nguvu, ninaweza ndani ya miezi mitatu hii, ninaweza kufanikiwa katika hili, ninaweza kufanikiwa katika hii biashara, katika Kristo anitiaye nguvu, ninaweza, yes, ninaweza katika Kristo anitiaye nguvu, ninaweza, ni wewe Kristo unayenitia nguvu, ninaweza, ninaweza, ninaweza katika mambo haya yote, ninashinda na zaidi ya kushinda, katika upinzani huu wote kwenye biashara yangu ninashinda na zaidi ya kushinda. Sema hayo maneno, sema tena na tena, sema tena na tena, rudia tena na tena. Saa moja inapita, masaa mawili, asubuhi inafika, wewe unasema. Utashangaa unaenda kazini, yale maneno ndani yako yanazunguka, yanasema, yanasema, yanasema. Wakati mwingine unasema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi katika hali zote, mimi ni mshindi, ninayo asili ya ushindi, ninayo asili ya ushindi, na kila nifanyalo linafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila ninalofanya linafanikiwa kwa sababu nina asili ya kufanikiwa, nina asili ya utajiri, kila nilifanyalo linanipa utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Embu sema hayo maneno, sema tena na tena, tena na tena, tena na tena. Ninao uzima, ninao uzima, mimi siwezi kuumwa, mimi siwezi kuumwa. Mwaka 2019 hakuna ugonjwa utasikika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ndani ya Kristo mimi niko salama, ninao uzima, ninayo afya njema, familia yangu ina afya njema. Sema hayo maneno, fanya meditation ya hayo maneno. Nakwambia sio tu utanitumia ushuhuda, utanitumia na hela. Ninakwambia utatoa sadaka ambayo hujawahi kutoa. Ninakwambia ndugu yangu, fanya hayo, yaseme hayo maneno. Utashangaa furaha itakayoinuka ndani ya moyo wako. Utashangaa namna ambavyo unaanza kuzishinda hali ambazo kila wakati zilikuweka chini. Wewe umebarikiwa. Mungu amekukusudia wewe uwe jibu la ulimwengu, rafiki. Usilie tena, inuka. Jibu lako ni hili ambalo nimekuambia. Unaweza kushinda vita zote. Kumbuka nimesema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nimekwambia iko ngome ya picha yetu ya ndani, imagination hii ambayo nilikuwa naimalizia. Nimekwambia iko ngome ya mawazo au fikra. Nimekwambia iko ngome ya elimu ambayo umepewa. Tathmini mambo yote hayo. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.